Season unahitaji kuwa na full squad kwa maana ya vijana ambao wapo, lakini pia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na wachezaji wa zamani waliokuwepo. Ukijaribu kutazama ratiba ya hizi timu zote tatu, unagundua wanaanza pre-season nadhani kuanzia kesho, kama Simba tarehe 5 ndo kama mambo yatakuwa yameenda fresh kabisa, tarehe 5 wanatakiwa kuingia pre-season. Unajua hakuna kipindi kigumu na ambacho wachezaji wote duniani huwa wanakichukia kama pre-season. Hakipo. Yani muulize mchezaji yoyote ambaye amecheza mpira wa miguu, anakuambia hakuna wakati mgumu kama wakati wa pre-season. Kwanza hapa umepata zaidi ya miezi 2 ya kupumzika. Kule umekuwa una enjoy, unakula bata, unatumia baadhi ya vyakula. Pre-season always huwa inaanza na mazoezi makali sana, magumu, kwa sababu mwalimu lazima wakamue kwanza ili muweze kurudi kwenye fitness ya kawaida. Sasa pale huwa ni mazoezi makali sana. Unaweza ukakuta labda asubuhi mnachapa jaramba, afu saa 7 mchana mnapanda milima, mnakimbia kweli kweli, mazoezi makali. Mtu akitoka hapo analala hoi. Sasa ile ni kwamba mwalimu anajaribu kuwarudisha. Kwa hiyo anahitaji kuwa na full squad. Baada ya hapo mwalimu akishaanza kuona wachezaji wanaanza kurejea kwenye fitness, ni muda wa kucheza mechi nyepesi. Huwezi kuanza na mechi ngumu kwenye pre-season. Lazima uanze na mechi nyepesi kama mbili ili wachezaji waweze kukaa sawa. Afu baada hapo unaanza kupandisha intensity kwa maana ya kucheza zile game kubwa kubwa ambazo ni tough. Na baada hapo sasa utaanza kuangalia wachezaji wako wapya na wachezaji vijana ambao unawataka kuwapandisha sasa kwenye timu ya wakubwa na wachezaji wa zamani waliokuwepo, kwamba kuelekea msimu ujao tactically nataka nicheze hivi, mchezaji gani anaweza kufiti kwenye position hii na hii. Sasa unahitaji kuwa na muda wa kutosha, lakini from nowhere watu wamerejea kambini. Kwa mfano kama akina Pacome, ratiba inaonyesha tarehe 5 wanatakiwa kurudi Bongo, alafu unaniambia tarehe 9 moja kwa moja aende kwenye mashindano. Hawajajiandaa, hawajaanza kukamuliwa huko walikotoka kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye fitness. Sasa wewe unawataka moja kwa moja waingie kwenye mashindano, nadhani inakuwa haiko sawa kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Na unajua pia ligi ina, ngao ya jamii inaanza, ligi inaanza, mashindano ya kimataifa yanafanyaje? Yanafuata. Kwa hiyo pre-season ni sehemu ya kujiandaa kikamilifu, yani hutakiwi kuwa na excuse.
Yanafuata.
Ni sehemu ambayo mwalimu anatakiwa kuimplement vitu vipi ambavyo huku kwenye msimu hakuwahi.
Mechi sio sehemu za pre-season. Kucheza mechi sio sehemu ya pre-season.
Yani kwangu mimi ingekuwa kwamba hizi timu zimefanya pre-season labda kwa wiki 2, afu ndo haya mashindano yanakuja, kwangu mimi ilikuwa ni dole gumba kabisa, lakini hawajaanza afu unawataka moja kwa moja waingie kwenye mashindano, sidhani kama ni sahihi. Mimi naungana na Simba, Yanga na Azam.
Labda unajua yes Hans, una hoja, lakini unajua football imeevolve, imebadilika tofauti na zamani. Unajua ni zamani ndo kulikuwa na zile tabia kwamba pre-season lazima mazoezi yawe magumu. Unajua these days mambo yako tofauti. Kuna wachezaji kwa mfano whether ni pre-season ama ni muda gani yeye hafanyi mazoezi magumu kutokana na kawaida yake. Na ukiangalia nadhani tunasahau hata kwa kutoa mifano labda ya nchi nyingine. Kwa mfano ukiangalia tour ya Real Madrid kwa ajili ya pre-season kwa msimu huu, tarehe 31 mwezi wa 7 wanacheza na AC Milan Chicago Marekani. Tarehe siku 4 baadaye wanacheza na Barcelona New York. Alafu siku 3 baadaye wanacheza na Chelsea Charlotte. Hiyo ni pre-season tour ya Real Madrid North America. Sawa. Ni pre-season tour ambayo inahusisha safari ya kutoka Hispania kwenda Marekani. Na unafahamu jiografia Juma kwamba Marekani kwa mfano kutoka Chicago ukaenda New York.